Bondia Hassan Mwakinyo ambaye atakuwa na pambano mwezi wa 8 amezungumza juu ya mustakabali mzima uliokuwa ukiendelea juu ya yeye kushuka katika viwango vile vya mchezo wa ngumi, hasa hasa kwa mabondia kwa Afrika na dunia kwa ujumla. Mbali na hilo, bondia Hassan Mwakinyo kupitia katika mahojiano ambayo ameyafanya na kituo cha Wasafi FM amezungumza juu ya mustakabali mzima wa mchezo huo wa ngumi kwa hapa nchini Tanzania, lakini pia amesifia promotion ya PAF ambayo inaandaa pambano lake la mwezi wa 8 kwamba ni promotion ambayo anafurahishwa nayo na ndio maana ameungana nao na kuandaa pambano hilo la mwezi wa 8.
Mikataba iko mezani na kila kitu kiko wazi. Mimi asilimia kubwa ya mapromota wengi sifanyi nao kazi kwa sababu ya kutokuweka wazi vitu vingi, na matokeo yake wanataka kujinufaisha wao binafsi kuliko watu ambao wanavuja jasho pale, wanajiangalia wao.
Ndio, wanajiangalia wao.
Ndio maana
Unajua Maulidi, kuna kitu ambacho watu hawaelewi.
Ndio.
Bondia akipata faida na wewe unapata faida, lakini ukitaka wewe promoter upate faida, bondia asipate, huwezi kupata, kwa sababu anakuwa unakwama, lazima ukwame.
Hii. Utakwama. Ndio.
Kweli kabisa.
Juzi unajua mimi nimeona pambano moja hapa juzi, nikaona hapa kina nani hao, mbona wameingia kwa kasi katika masumbwi?
Pafu ni kampuni mpya ambayo imeanza juzi, nadhani umeona kitu tofauti, na sasa hivi tunataka tulete mabadiliko kwenye tasnia ya ngumi.
Ndio.
Nadhani jambo la kwanza limepita vizuri, hili litakuwa zuri zaidi, yani watu wategemee kuona vitu vizuri zaidi, haijawahi kutokea. Kwa hiyo Pafu watafanya kitu kikubwa sana.
Na nyingine ni kwamba PAF ni kampuni ambayo ofisi zake ziko jengo la Sky City Mall opposite na Mlimani City pale.
Ndio.
Tumeweka ofisi sehemu ambayo inaeleweka yenye anwani maalum watu wajue, kwa sababu watu wengine walikuwa wanafanya hizi kazi za promotion, wanafanya mambo ya ubabaishaji, ofisi haijulikani, iko kwenye briefcase, unaona, na vitu kama hivyo.
Kweli, ni kweli. Unatembea na mkoba bwana, mkoba ndio ofisi.
Watu wanasainishwa kwenye magari.
Ofisi zetu ziko ghorofa ya 4, jengo la Sky City Mall, na watu wengi wananifahamu mimi kwenye soka na wanajua kwamba mimi kwa kweli ni mbishi, sikubali kushindwa.
Ndio. Ndio.
Kuna promota
Na huku nawaahidi kwamba
Na sina shughuli ndogo.
Kuna promota mmoja nishafanya naye kazi, mimi sijui hata anapokaa ni wapi.
Unajua huyu Mwakinyo bwana.
Yaani kila tukiachana ananiambia anaingia geto, kumbe ni njia hiyo anachukua pikipiki mpaka. Na maajabu bodaboda wake pia hajui anapokaa anakaa wapi.
Unajua Mwakinyo huyo promoter alikuwa shaistory shalibaga siku nyingi. Anasema huyo promoter alikuwa akienda, kumbe ule mtaa ule unatokea nyuma.
Unatokea nyuma.
Yaani anaingia, kumbe yeye alikuwa anajua kama anaingia katika ile nyumba, kumbe ule ni uchochoro.
Anatokea.
Anaingia kutoka mtaa pili akapiga achukua na boda boda.
Watu wanasainishwa kwenye magari Maulidi. Huwezi amini, watu wanasainishwa kwenye magari au baa.
Siku moja tunaongea kwenye simu na promoter, ilikuwa ni conference call, sawa?
Mtu anasainishwa baa.
Ndio.
Katikati ya simu tutasikia sijui baba nani, jana ilikuwa zamu yako umeme. Anasema nikasema, jamaa vipi?
Mwakinyo bwana wewe, bwana wewe. Mwakinyo, ukasema hapa ngumi zipo kweli hapa?
Mbona hajakaa anatuambia? Mbona anatuambia anaenda mjengoni tena?
Kwa hiyo tu
Eti zamu yako umeme. Yaani wapangaji wenzie.
umeme. Ukishaona hivyo ujue unapata picha halisi
Hamna jambo.
Bwana, hao ni wapangaji wenzie.
kwamba uko na mtu wa namna gani.
Wanajua bwana leo ni zamu yako. Sasa huyu Mwakinyo alikuwa amedanganywa, anambia bwana wewe, mimi na mjengo wangu bwana, mimi ndio promoter, mimi bwana.
Mimi mtamu.
Kumbe jamaa anapitia tu hapo chapu huko mtaa wa pili huko anatokea huko.
Sasa unajua alijisahau ile simu wakati inaita nini, akabonyeza sehemu ya nani, sehemu ya speaker.
Yeah.
Hii watu bwana wewe uko wapi bwana, zamu yako leo umeme.
Zamu yako umeme leo.
Hii naona sio wamechanganya watu, wamechanganya nini?
Kinyo wala.
Ilikuwa hatari sana.
Kwa maana imefika wakati PAF wamekuja kuleta mapinduzi makubwa na wamejitambulisha hapa, wamesema bwana ofisi zao ziko pale Sky City pale karibu na
Ndio. Makubwa sana. Kiko Sky City pale Mlimani.
ghorofa ya 4
ghorofa ya 4. Na sasa hivi mmeanza kufanya kazi na mabondia wangapi?
Sasa hivi tuna Hasani.
Hasani.
Tunamzungumzia Hasani sasa hivi.
Na vipi lile pambano la mwisho mlolifanya?
Limeenda vizuri, tunashukuru Mungu, liko vizuri.
Na kweli bwana Hasani, mimi sijasikia malalamiko, sijasikia sijui nani hajalipwa, sijasikia nini.
Malalamiko yalikuwepo, lakini tu ninataka kuweka sawa kwa sababu hao maboksa walikuwa wanalalamika na wao wana washabiki zao na wana watu wao karibu.
Ndio.
Wajua duniani kote ukiwa unapigana pambano ambalo haujapewa na matchmaker, umepewa na promotion, lazima promotion ikulipe kwenye account, lazima chini na kila mtu akapewa haki yake. Lakini nimeona imekaa Kiswahili sana, yani tunaishusha heshima
Ulikuwa ni utaratibu tu.
ya boxing.
ya ngumi kwa sababu maboksa wenyewe sisi ambao tunapewa nafasi hatujui nini tunahitajika kufanya.
Mwakinyo, labda tunaenda kumalizia.
Hali ya masumbu unaionaje kwa sasa katika nchi yetu ukiwa kama bondia, na ni muda mrefu kidogo hatujakuona ukipanda ulingoni?
Sipendi kupigana mara kwa mara kama kuna sababu za msingi za mimi kupigana. Ndio maana nikawa nimevuta muda mrefu ili kuhakikisha kama
Kama hakuna sababu za msingi, sio unapanda pa bondia pandi bondia sio kama soka bwana.
Lakini hii ilikuwa ina madhara yake pia kwa kiasi fulani, kwa sababu kutokupigana kwake, samahani Mwakinyo, kutokupigana kwake kwa muda mrefu kulikuwa ilitokea time ni kama walikushusha kwenye rank kwa sababu haukuwa umepigana.
Hii sio ni kushushwa kwenye renki ni vitu vya kawaida. Nafikiri ni kwa sababu watu hawajui sana kuhusiana na boxing. Ndio maana ukiwa umeshuka renki maana yake wanajua kama haujui au vipi. Kushuka renki ni kama kuwepo na wasanii alafu wenzao wawe wanatoa hit song, wao hawatoi, maana yake wanaotoa watakuwa wanasikika sana. Sasa unawekwa kwenye renki ikiwa unastahili pale kupigana mara kwa mara. Ikiwa upigani maana yake inabidi uwapishe wanaopigana, lakini haimaanishi chochote. Ni kama kupanda na kushuka kwa viwango vya dola, so ndio maana ya box rank, lakini haimaanishi chochote.
Okay.
Yeah.
Okay,
Unasikia bwana?
Na pia kingine labda nifungue masikio washabiki.
tuje kwenye swali hilo nililokuuliza.
Tangu ngumi zimeanza za Tanzania na watu wameanza kunijua, kupanda renki na kushuka anazungumziwa Mwakinyo tu. Kuna maboksa wangapi Tanzania?
Sasa ukishaona ipoje kwamba wewe ni star Mwakinyo, na usijisikie vibaya watu wakihoji kitu chochote kuhusu wewe.
Wengi wengi. Asante sana. Sijisikii vibaya, sijisikii vibaya. Nilikuwa nataka nisikie tu
Mwakinyo
Yani leo Manchester United ikipepesuka katika Premier League ya England inaweza ikasemwa sana kuliko Watford.
kutoka kwenu.
Kwa hiyo Mwakinyo
Leo asubuhi
Nilikuwa nataka nisikie tu kama
ukisemwa sana
basi.
mimi najijua ni moyo wa taifa. Kwa hiyo nilikuwa nataka nisikie tu.
Unaona Mwakinyo, leo asubuhi nimeamka mimi na posti yangu moja nimeposti. Tena mtu mmoja anambia hebu msomee na hiyo Mwakinyo aisikie.
Ndio.
Anasema mmoja kati ya waja wema aliwahi kusema, katu usimchukie mtu anayekuonea wivu, bali heshimu wivu uliomo ndani yake, maana wivu wake ni kukiri tu kwamba wewe ni bora kuliko yeye.
Naam.
Kweli
Sadaka.
Wewe wivu ule unaona niona
Sadaka.
kweli kabisa.
wanakiri huyu Mwakinyo bwana, huyu
Sadaka.
Ni uthibitisho ule.
hatumwezi bwana.
Maneno hayo mazito sana.
Yaani wewe ni bora.
Kwa hiyo wewe Mwakinyo usijisikie vibaya. Why mimi nisemwe mimi?
Waswahili walirahisisha wakasema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe.
Basi.
Kama huna matunda upigwi mawe.
Mimi mtu wako kwa
Mwakinyo naye huwaga anawapiga mkwara sana.
Hamna anayetaka kula majani kama hamna matunda ya kupiga jiwe lolote.
Wewe mimi majani ya kazi gani bwana? Mwakinyo vipi bwana?
Nilikuuliza swali hapa kuhusiana na hali ya masumbwi hapa.
Ndio.
Wewe unaionaje?
Hali ya masumbwi bwana sio nzuri, sio nzuri,
Tunaenda vizuri? Inakuridhisha?
Ndio.
sio nzuri. Na mimi kama mchezaji ambaye nimetembea baadhi ya sehemu hainiridhishi kwa vile viwango vinavyohitajika, lakini si haba, kwa sababu ndo kama hivi tunapata makampuni ambao wamejisajili na wana dhamira kunyanyua boxing, manake pengine tunaenda vizuri, lakini pia ni watu wanahitaji support, wanahitaji nguvu ili wasikate tamaa.
Kuungwa mkono Kweli bwana, na ndio maana mimi niliposikia tu nikawaita hapa.
Umeona bana? Kwa hiyo
Tuwape support.
tuwape support, watu wawasikie, watu wawajue, wawekeze nguvu ili kuweza kusaidia maboxers wengine, kwa sababu Ulaya kote huko hamna mapromota mmoja mmoja, ni promotion kama wanavyofanya hao, maana yake ni kampuni.
Ndio.
Ni kwamba ikitokea amekufa CEO, bahati mbaya ni mitihani ya Mungu, lakini kampuni ipo itafanya kazi na itakulipa.
Ndio.
Sio sawa na huku umefanya kazi na Jay Msangi, bahati mbaya Mungu ameaga dunia, ina maana na hela yako nayo wewe imeaga, umeona? Kwa hiyo ni watu wanatakiwa waungwe mkono, wapewe support ili wawe na nguvu ya kufanya hii kwa muda mrefu.
Fanya kazi na taasisi
Nimekuuliza hilo swali kwa sababu niliwahi kusikia kipindi fulani kwamba Mwakinyo kama anafikiria hivi kwenda kuwekeza ngumi zake nje ya nchi kule apigane, yaani yeye aishi Ulaya tu awe anapigana, akitokea mapigano basi akiwa anakuja kupigana anakuja kutokea Ulaya, kwa sababu huko anaona kama haridhishwi na baadhi ya mambo.
Kimsingi ni siridhishwi kweli, lakini kama nitakwenda Europe au Amerika au popote sana na wanatambulika kiserikali na dhamira yao ni njema sana, lakini pia nafikiri kuwepo na watu kama hawa na kufanya pambano kubwa kama hilo litafanya siku moja Mheshimiwa Rais naye akasirike aseme sasa na support boxing na mimi kwa nguvu, kwa sababu nimeona vitu vikubwa vinaweza kutokea kwenye boxing kama vinavyoendelea kwenye mpira.
Uliwahi kuwa na wazo hilo?
Kwa kuwa tunajua dhamira ya mama ni njema sana katika kuendeleza michezo, nafikiri likifika wakati wake tutapata kuona nguvu yake katika hili, kama ambavyo wao PAFU wameona kama wana nguvu ya kufanya hichi kitu na kikawa, kwa sababu Tanzania tunayo hiyo fursa na tuna wachezaji wazuri pia.
Kama alivyo support soka. Ndio. Ni kweli. Sawa. Bana, hapo mnasemaje ba? Tumalizie malizie Karigo.
Sisi bana tunaomba mashirika, tunaomba taasisi, tunaomba watu binafsi Watusapoti
Tunamuomba Mungu pia.
Na Mungu.
sana, mkiwemo Wasafi, mtusapoti.
Wote makampuni haya ndio. Ndio.
Aha, kuna nafasi, kuna fursa ya matangazo, kuna fursa ya kuonekana ili tuipandishe boxing.
Ndio.
Tumepandisha soka, imefika mahali sasa tunatambulika vizuri na ranking yetu inapanda. Sasa tuende kwenye boxing. Nao ni mchezo ambao unaweza kutuletea sifa kubwa sana sana kabisa katika heshima katika nchi yetu.
Tatupa heshima ndio.
Tunamuomba Mheshimiwa Rais Mama Samia, ni mpenda michezo sana. Jana nilimuona uwanjani pale Lilongwe pale.
Aba.
Anafuatilia kwa karibu. Mama anafuatilia, unaona kabisa mtu mchezaji wa Yanga akikatwa nini, mama anastuka.
Ni kweli jana walikuwa wanamwangalia ndio.
Mama anastuka, wananiumizia vijana wangu.
Mtu wa soka.
Sasa mama aje atusaidie na huku na mashirika mengine yote makubwa na taasisi zote na wafanyabiashara wakubwa watusapoti tuendeleze ngumi.
Ndio. Ndio.
Ni kweli tunakuja na vionjo tofauti kabisa ambavyo vimewahi kufanyika katika, mtaona katika pambano la Hassan Mwakinyo linalokuja, kutakuwa na vionjo tofauti sana.
Sawa. Bana, tunashukuru bana. Asante sana.
Asante sana bwana.
Asante sana.
Haya ni mahojiano aliyofanya bondia Hassan Mwakinyo na kituo cha Wasafi FM. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, za kupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni wasiliana sisi au tuandikie ujumbe mfupi kupitia katika namba ambayo unaiona hapo katika skrini yako. Wasiliana sisi pia kupitia katika email ambayo unaiona katika skrini yako pia, na sisi tunaweza kuwasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz. Pia unaweza kutusupport kwa chochote kile kuanzia shilingi 500 kama unapenda tunachokifanya kupitia katika namba ambayo pia unaiona katika screen, katika screen.